Za Bwana maalum kabisa kwa ajili ya kuomba. Bwana asifiwe. Tuko hapa kuomba, tuko hapa kuzungumza na Baba yetu aliye mbinguni. Amen. Kwa sababu ni mwaliko ametupa, amesema haya, njoo tusemezane, unikumbushe, eleza mambo yako ili upewe haki yako upesi. Amina. Na kabla ya kuingia kwenye maombi tena, tutaliangalia neno la Mungu katika kitabu cha Luka sura ya 7. Kitabu cha Luka sura ya 7. Nitasoma kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 17. Luka sura ya 7 mstari wa 11 mpaka wa 17. Hiyo mistari ndio tutaka. Yuko juu ya mauti. Yesu Kristo yuko juu ya mauti. Amen. Na kwa ujumla wake katika maombi yetu leo tutashughulika na roho ya mauti. Amen. Roho ya mauti. Tunapoizungumza mauti ni muhimu ukainyambulisha kwa upana wake. Usiichukulie tu katika namna ile ya mtu kufariki kwamba tu hiyo ndiyo mauti. Mauti ni pana zaidi ya hapo. Amen. Mauti ni pana zaidi ya hapo. Na mauti katika maandiko inatajwa vizuri tu. Sehemu moja Biblia inasema mauti imeingia dirishani. Amen. Mauti imeingia kwenye dirisha. Na Yesu akasema awaye yote anayepitia dirishani na hapitii kwenye mlango, huyo ni mwizi. Si ndivyo Yesu alivyosema? Kwamba kile kisichopitia wapi? Mlangoni, kikapitia mahali pengine, kikapitia kwenye dirisha, manake huyo anayepitia dirishani ni mwizi. Ndio maana hakuingilia mlangoni. Kwa hiyo Biblia inasema mauti imeingia madirishani. Lakini sehemu nyingine Biblia inazungumza kwa habari ya farasi mwekundu na yeye ampandaye ambaye jina lake ni Mauti na Kuzimu. Kwa utaona mauti jinsi ambavyo inazungumziwa katika Biblia kwamba inaweza kuingia kwenye madirisha, inaweza kuingia kuja kuiba, kuja kunyakua, kuja kuondoa kile ambacho haijaruhusiwa kukiondoa kwa wakati huo. Amen. Kwa sababu hata mtu ili afariki dunia lazima uwe ni wakati ambao Mungu ameruhusu kwamba saa ya huyu mtu kuondoka duniani imefika. Na kwa sababu njia pekee ya kumwondoa mtu katika ulimwengu huu na kumpeleka katika ulimwengu mwingine ni mauti, basi mauti itaingia hapo na tutasema huyu amefariki, lakini amefariki kwa majira ya Mungu, amefariki kwa majira ya Mungu. Lakini nje ya hapo manake imeiba, imenyakua bila kuruhusiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukisoma kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 11 mpaka wa 17, Biblia inasema baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini pamoja na mkutano mkubwa. Nitarudia. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma. Tuseme wote, Bwana alipomwona alimwonea huruma.
Kwa nguvu zaidi. Bwana alipomwona alimwonea huruma, kwa sababu huyu mama ni mjane na anayekwenda kumzika ni mwanaye wa pekee, manake hana mwingine. Amen. Kwa hiyo Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Tuseme wote, na Mungu amewaangalia watu wake. Kwa nguvu zaidi, na Mungu amewaangalia watu wake.
Na Mungu amewaangalia watu wake.
Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Biblia inasema hapa kwamba ni Yesu pamoja na wanafunzi katika kuzunguka kwake kwa ajili ya kuhubiri habari njema iliyomleta hapa duniani, akawa anaelekea katika mji mmojawapo katika miji ya nyakati zile, na huu mji ulikuwa unaitwa Naini. Na alipokuwa anaelekea kwenye huo mji, akawa ameambatana na wanafunzi wake. Alipolikaribia tu lango, karibu na kwenye lango pale, akakutana na msafara mkubwa wa watu wanaokwenda kuzika. Amen. Ni kwenye lango tu pale, Yesu amelikaribia lango, anakutana na msafara mkubwa sana wa watu wanaokwenda kuzika. Na nyakati zile maziko yaliambatanishwa na maombolezo mazito sana. Kulikuwa na wapiga filimbi nyakati hizo ambao walikuwa wanapiga filimbi za maombolezo, na watu wengi wakawa wanalia, wakawa wanaomboleza. Lakini Yesu alipoangalia vizuri ule msafara wa waombolezaji wanaokwenda kuzika, akagundua kwamba aliyebebwa kwenye jeneza ni mwana pekee wa mama yake. Lakini akagundua jambo la pili kwamba na huyu mama ambaye leo anakwenda kumzika mtoto wake ni mjane. Mume alikufa, na mume alipokufa akamwachia mtoto mmoja. Ina maana ile siku huyu mama anafiwa na mume, kama alilia na kuomboleza sana, lakini alifarijika alipomwona huyu mtoto, kwamba hata wakati mwingine angesema, mume wangu nakushukuru, umeondoka, lakini umeniachia huyu mtoto. Kila nitakapokuwa namuona huyu mtoto nitakuwa nakukumbuka wewe. Na huyu mama akajua kabisa kwamba huyu mtoto atakuwa sasa, atafikia mahali atakuwa faraja, atanisaidia, atanisaidia. Na amefikia sasa ule umri ambao mzazi anaanza kuona kama kuna dalili fulani ya kupata matunda kwa huyu kijana. Ghafla na yeye akafa. Kidonda chake kilichokuwa kinaelekea kupona kimebanduliwa, kimerudi upya. Maumivu yake yalikuwa makali, mfano wake hakuna. Amen. Lakini kwenye ule mji walijitokeza watu. Unajua watu hutokea kwa wingi wakati mwingine kulingana hata na mtu mwenyewe wanaenda kumlilia jinsi alivyo, kwamba huyu mama jamani ni mjane na aliyekufa. Tunakumbuka tulimzika mume wake na alibaki peke yake na kale katoto. Kale katoto ndio hivyo nako kamekufa. Kwa wanakuja kuomboleza, wanakuja wanamtia moyo, wanakuja wanamfariji. Lakini kufarijiwa kote na kufarijiwa ni sawa na bure, kwa sababu faraja ile hairudishi kile ambacho kimeondoka. Amen. Hairudishi kwamba sasa pole zote zitakazotolewa na maelfu ya watu au mkutano wote utakaokuja pale, unajua tu kwamba hawa watanisindikiza mpaka pale makaburini, tukishazika pale, tukirudi, Siku mbili tatu nabaki peke yangu. Kwa maumivu ya huyu mama yalikuwa mazito sana. Na Biblia inasema Yesu alipomuona, Yesu alipomtazama, akaona machungu aliyonayo, akaona maumivu aliyonayo, Yesu akamuonea huruma sana. Amen. Akamuonea huruma. Yako maeneo ambayo Yesu alikuwa anatenda bila kujali kwamba hapa ninakotenda pakoje, lakini yako mambo ambayo alikuwa anatenda kwa ajili tu ya utukufu wa Baba yake, kwamba Baba apate utukufu na wale walioko pale wajue utukufu wa Mungu jinsi ulivyo mkuu. Lakini tukio hili liliambatana na huruma kwamba sawa, Mungu anatukuzwa, Baba anatukuzwa, lakini kuna mtu ana maumivu makubwa ndani ya moyo wake. Na Yesu alipoyaona yale maumivu akamhurumia, akamkaribia, akamwambia, mama, usilie. Akarudi akaligusa jeneza, ule msafara ukasimama, wakaweka jeneza chini. Kama kulikuweko, unajua mambo haya ni kama unavyoona tu leo kwamba kama mko kwenye kuzika, ibada ikienda kidogo tu, wako watu kule watakuwa wanapiga nini? Kelele, kwamba wamalize ibada bwana, sisi tukazike haraka haraka tuondoke. Na wengine watasema tutawaachia, tutawaachia, alafu tuone watafanyaje. Kwa pale palikuwepo na makundi ya namna hiyo. Wewe ni wa wapi unasimamisha msafara wa mazishi? Watu naenda kuzika unasimamisha. Una nini? Watu tumeshafanya ibada kule, kuhani ameshamaliza ibada kule, imeshaisha. Saa hizi ni kwenda kufukia. Sasa unatusimamisha tena, iweje? Yesu akasema, mimi ni kuhani zaidi ya kuhani yule aliyemaliza ibada kule. Mimi ni kuhani. Kama yule ni kuhani, mimi ni kuhani mkuu. Haleluya. Yule amefanya ibada, ametoa maneno ya faraja, maneno yake ya faraja ni kweli, lakini hayajaleta pumziko. Bado huyu mama analia. Mimi siwaachii muda wa kwenda kuzika, nataka niwarudishe nyumbani, msiende kuzika, kwa sababu mimi mliyekutana naye niko juu ya mauti, niko juu ya mauti. Mauti haina kitu kwangu. Ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema, ku wapi kutisha kwako, e mauti? Ku wapi kutisha kwako? Utisho wako, nguvu zako ziko wapi? Alipoligusa jeneza, Biblia inasema akamwambia yule kijana, kijana, inuka, inuka. Yule kijana akainuka, akaanza na kuongea. Haleluya! Akaanza na kupiga story. Ghafla pale kulitokea makundi mawili. Yako makundi ya waliofurahia na wakabaki wanalia kilio cha furaha, lakini liko kundi la waliokimbia bila shaka. Amen. Liko kundi la waliokimbia. Na hii ni kawaida. Hata kama ni mama yako, ni mtoto wako amekufa, ni mama yako amekufa, ndio huko pale unalia, hey, mama nitakukumbuka, mama umeniacha na nani? Hey, ndio wamefunua pale hivi wanaaga. Ghafla akainuka akakaa. Wewe uliyekuwa unalia, hatutaamini kitakachotokea. Ni mbio, kwa sababu si matarajio yako tena kwamba huyu mimi nalia mama, nilikuwa nalia tu kwa sababu ni uchungu, nimekupoteza. Lakini tena kuinuka tena wakati umeshalala mochwari wiki, tumefanya maandalizi na kule kaburi limeshachimbwa, umeinuka, ni uchuro, ni mbio. Amen, ni mbio. Kwa hiyo kundi la namna hii likatokea la waliokimbia, lakini likawepo kundi ambalo lilitukuza Mungu kwa namna ya ajabu. Biblia inasema hofu kubwa ikawashika watu. Watu wakashikwa na hofu, wakajiuliza, nani huyu anayeweza kumsemesha maiti ambaye amekufa, na tuna ushahidi kwamba amekufa. Maiti akasikia akainuka. Oh, bila shaka huyu ni Mungu.
Huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Biblia inasema habari zake zikaenea kwenye nchi zote za kando kando, kwamba jamani, kwenye mji wa Naini limetukia tukio la ajabu, limetukia tukio la ajabu, limetukia tukio la ajabu. Kuna kijana mtoto wa mjane alikuwa anaenda kuzikwa, amefufuka. Na kipindi kile kulikuwa na kitu anaita propaganda. Propaganda kulikuwa ni kama maneno fulani ya mtaani. Amen. Yaani kama maneno fulani ya mtaani ambayo watu wanaonekana wanaongea, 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 vikundi vikundi vinakaa, vinahadithiana, vinaelezeana, vinahadithiana. Jamani kuna tukio, jamani kuna tukio, jamani kuna tukio, jamani kuna tukio. Nchi zote za kando kando zikajua Naini kuna jambo limetokea, na aliyetenda hilo jambo ni Yesu wa Nazareti. Ni Yesu wa Nazareti. Kwa mataifa, nchi za jirani wakawa wanajiuliza, huyo mtu katika Uyahudi, huyo mtu katika nchi hiyo ya Uyahudi, huyo mtu katika taifa la Israeli ni nani? Habari zake zimeenea sana. Huyu Yesu ni nani? Uwezo wake ukoje? Je, yeye yuko juu ya miungu yetu tunayoiabudu? Mbona sisi tuna miungu yetu, tuna miungu yetu tunaiabudu, lakini hatujawahi kuwa na Mungu ambaye ameweza kuamsha waliokufa, ambaye ameweza kurudisha waliokufa. Bila shaka Mungu anatembea katika nchi ya Israeli. Na Yesu Kristo kama alivyoingia katika mji wa Naini, leo anaingia katika mji wako. Anaingia katika mji wako. Na anapoingia anakutana na msafara wa maziko, anakutana na msafara wa maombolezo. Kila aliyeko hapa na walioko majumbani mwao, kila mtu ana msiba alionao. Msiba sio tu kufiwa, kuna maiti kwa mochwari. Hata yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 alipopona, Biblia inasema msiba wake ulikoma. Maana yake ni chochote kinachokuliza, chochote ambacho kimekuondolea furaha, chochote ambacho kimekufanya hauna amani, maana yake huo ni msiba. Huo ni msiba. Inawezekana ni msiba huna chakula, inawezekana ni msiba huna kazi, inawezekana ni msiba unafanya biashara haziendi, inawezekana ni msiba watoto hawaeleweki, inawezekana ni msiba ndoa hakuna amani, inawezekana ni msiba huko kwenye nyumba ya kupanga na hujui utalipaje kodi. Inawezekana ni msiba shule zinafunguliwa kesho kutwa, hujui mtoto ataendaje shule. Yesu anakuja kusimamisha msiba huo. Yesu anakuja kusimamisha msiba huo. Yesu anakuja kusimamisha msiba huo. Na atakapokuja neno lake jepesi kwamba mama usilie, baba usilie, wajibu wako ni kuliamini neno hilo. Wajibu wako ni kuliamini neno hilo. Kumwambia Yesu, ninaamini ya kwamba ukiniambia nisilie, una uwezo wa kunirejeshea furaha, na kuomba unirejeshee furaha, na kuomba ufufue kila kinachoonekana kufa kwenye maisha yangu, na kuomba ufufue kila kinachoonekana kufa kwenye ndoa yangu. Ndoa imebakia kushikiliwa na watoto. Ndoa zingine zimeshikiliwa na watoto, kwamba yani wewe watoto tu ndio wameniweka, kama sio watoto keshaondoka. Amen. Ndoa nyingine zimeshikiliwa na mali, kwa sababu wamechuma vitu vingi, na anajua kabisa kwamba nikitangaza kuachana hapa, yani inabidi tu pasu kwa pasu, tugawane nusu kwa nusu. Sasa mtu asa nitakomaa tu hivyo hivyo, nitakomaa tu hivyo, lakini anaumia, anateseka, anaumia, anahangaika. Hata akikaa na marafiki zake, marafiki zake wanamwambia, ah, bwana wewe usifanye maamuzi, fanya maamuzi bwana, pale utapoteza, utagawana kila kitu, utagawana kila kitu, wewe tulia tu pale, wewe tulia tu, wewe tulia tu, lakini tafuta namna nyingine ya kukufariji, tafuta namna nyingine ya kuishi. Ndio watu wanaanza kuwa na nyumba ndogo, ndio watu wanaanza kuwa na vidumu vya pembeni, kwa sababu kwenye ndoa hakueleweki. Amebaki tu pale kwa sababu ya mali, amebaki pale kwa sababu ya watoto, lakini moyo wake hauna amani. Sasa hiyo ndoa ni kama imeshakufa. Anayeweza kuifufua ni Yesu Kristo.
Amen.
Yesu Kristo peke yake ndiye ana uwezo wa kurejesha furaha. Utamwambia Yesu, fufua watoto wangu ambao hawaelewi chochote shuleni. Mtoto unajitahidi, unapeleka na tuition, unatafutia na mwalimu, unafanya na nini, lakini mpaka unamwangalia, unauliza maswali magumu. Kwani wewe tatizo lako nini? Shida yako nini? Ah, mama mna shida. Ah, baba mna shida. Unabaki na maumivu. Unabaki na maumivu, ni ugonjwa, umebaki na maumivu. Kuna hali ya kufa, yani mauti unaiona kabisa, mauti unaiona kabisa, imepanda farasi, inatembea tembea mitaani. Leo mwambie Yesu uliye juu ya mauti zote, na kuomba usimamishe mauti. Mauti isikaribie hema yangu, mauti isikaribie nyumba yangu, mauti isikaribie watoto wangu, mauti isikaribie huduma yangu, mauti isikaribie uchumi, mauti isikaribie afya, mauti isikaribie watoto, mauti isikaribie mume, isikaribie mke, mauti isikaribie ndugu, mauti isikaribie mauti. Mwambie Bwana, iwekee mpaka mauti, isemeshe inakusikia, iambie itoke kwenye maisha yangu, iambie iondoke kwenye maisha yangu, na yale yaliyokufa yainuke, yaanze kutembea, yaanze kutembea, nianze kula matunda ya biashara yangu, nianze kula matunda ya kazi yangu, nianze kula matunda, nianze kuona afya inachanua. Hata kama nilianza kukonda, nimebaki mifupa, nione afya inachanua, nione afya inachanua, nione afya inachanua, nione afya inachanua, nione afya inachanua kwa jina la Yesu. Kwa sababu amani isipokuwepo, hata ukila, yani kadiri unavyokula ndivyo unavyozidi kuisha. Amen. Kwa sababu kinachonenepesha sio chakula, ni amani. Mwambie jirani yako ni amani. Mwambie tena kwa nguvu, ni amani. Kula bata kila siku. Kula kuku, yani wewe chakula chako asubuhi chai yako iwe bata, mchana kuku wa kienyeji sio broiler, jioni kanga, kesho kutwa mbuzi hivi. Lakini huku kama hakuna amani, ndio mifupa inazidi kufanya nini? Kukongoroka. Ndio unazidi kuishi, ndio unazidi kuishi, ndio unazidi kuishi, ndio unazidi kuishi. Ndio maana Biblia inasema ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa maana ya kwamba furaha ikiwepo, hata kama utakula tembele asubuhi, ukala mchana, ukala jioni, ukalalia gunia, bado utanenepa, bado utapata afya, bado afya yako itaonekana imechanua kwa jina la Yesu, kwa sababu kinacholeta hayo yote ni furaha, ni amani ikiwepo. Na amani haipo kama mfalme wa amani hayupo. Mfalme wa amani ni Yesu Kristo, ambaye akiingia ndani yako, akiingia kwenye maisha yako, akiingia kwenye mji wako, alipoingia Naini aliondoa kilio. Atakapoingia kwenye mji wako, yeye atanyamazisha kilio, atanyamazisha msiba, atanyamazisha maombolezo. Amen. Nakumbuka kisa kimoja alafu tukaombe. Kaka moja alikuwa hana maisha. Sasa barabara, kuna zile barabara za mitaa, si unazijua barabara za mitaa? Sasa zile barabara za mitaa kuna maeneo yanabakigi yale yako ni kama reserve ya barabara, lakini ni barabara za mtaa. Sasa hana kodi, hana chochote, akaenda pembeni ya barabara, hajui hata ni pembeni tu ya barabara, akajenga kakibanda pale, kibanda cha mabati kama genge. Sasa kule ndio akawa analala yeye, mke wake na watoto wake watatu, wawili wa kike, mmoja wa kiume, wanalala kwenye lile banda. Akaweka nyanya pale nje, anauza nyanya pale nje. Godoro analolalia kule ndani ni yale magodoro, ni kama yale magodoro ya nyumbani kwako ambayo yalishashindikana ukayatupa huko nje, sasa yamegandamana na udongo. Unajua yamegandamana na udongo, ndio analalia kule. Lakini kaka ana Yesu, ameokoka. Amen.
Anazungukwa na matajiri, wana majumba pale, matajiri wanatoka asubuhi na magari yao. Watoto wake wana afya, wamenenepa, wamenawiri, wana afya. Tajiri mmoja alipokuwa anatoka asubuhi na mke wake, akamwambia mke wake, hebu angalia watoto wa huyu jamaa. Hebu angalia godoro analolalia. Lakini watoto wake hawaumwi, watoto yake yana afya. Hebu angalia wale wa kwetu wanalala kwenye kitanda kizuri, chakula kizuri, lakini kila siku ni hospitali, hawana afya. Hivi siri ya huyu jamaa ni nini? Kumbe wamesemeshana hivyo na mke wake, wamesemeshana, wamesemeshana, mwisho wakashindwa kuvumilia. Siku hiyo wanapita na gari, wakafika pale wakasimamisha. Baba Zawadi, samahani bwana. Unajua mimi na mke wangu tuna maswali tunaulizana. Hebu angalia watoto wako. Mtu kaamua kukuambia ukweli. Hebu angalia watoto wako. Hebu angalia godoro analolalia. Kibanda hichi bati mpaka juu, hakina dirisha. Na sio kwamba mlango unaingia hivi, unaingia hivi. Unaingia hivi. Ndio mnaenda kulala pale. Lakini yule kaka analala pale, kinywa chake kimejaa Yesu ni Bwana. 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 Kwa hiyo hata mkitangaza mkesha, haoni shida kuja mkeshani watoto wake kulala hovyo hovyo, kwa sababu hata kule nyumbani wanalala hovyo hovyo. Kwa hiyo mbu zinajing'atiaga mpaka zilishagairi kung'ata zenyewe, malaria haingii. Watoto kuna mashamba huko ya nyanya, wanachuma yale manyanya, mengine yameoza, utawakuta ndio wanakula yale manyanya, hawana minyoo. Amen. Hakuna cha minyoo, hakuna cha nini. Yule baba alipouliza hivyo, yule ndugu akamwambia, ndugu yangu, sina dawa, sina fedha, sina chochote, nilicho nacho mimi ni Yesu tu. Wananenepaje, wanapataje hiyo afya? Anayejua ni Yesu. Mimi hata sielewi. Lakini ukweli hawa watoto mmoja mpaka watatu. Nakumbuka nilienda hospitali nilipokuwa naenda kumchukua mama yao anajifungua, alipozaa wa kwanza tukarudi nyumbani. Kurudi hospitali ni wakati anajifungua wa pili, nikaenda kumchukua tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani hospitali wakati anajifungua wa tatu, nikaenda kumchukua tukarudi nyumbani. Sijuagi mimi watoto hawa hata Panado hawajawahi meza. Huyo ndio Yesu. Huyo ndio Yesu. Huyo ndio Yesu. Maanake Yesu aliinyamazisha mauti. Na Mungu alimbariki. Maana yule kaka alikuwa anampenda Mungu kuliko. Mungu alimbariki pale pale kwenye genge. Genge la nyanya ghafla likawa genge duka. Ghafla analeta maviazi pale, analeta mchele, analeta masabuni, analeta sukari, analeta vitu vya thamani, anauza. Ghafla yuko kwenye pikipiki. Haleluya. Kutokea kwenye banda la bati. Yesu huwainua wanyonge kutoka mavumbini ili awaketishe pamoja na wakuu. Lakini wale jamaa sijui hata kama kuna siku walikuwa wanafinyana hivi na mke wake. Yaani kwanza kuna wakati unaweza kukuta wanacheza hapo wanakimbizana kama watoto. Baba wa watoto watatu na mama wa watoto. Unakuta wanakimbizana kwa jioni. Ukienda pale gengeni, we nenda kamuuzie mteja. Ndio wanakuuza. Ndio maisha yao. Ninachotaka kusema ni nini? Amani ndiyo inayoleta afya. Amen. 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 Muulize mwenzako, lini wewe umecheza na baba fulani? Madai yako mko rohoni. Mcheze. Ila ukweli kuna wakati mnatamani mcheze. Ila sema tu kila unataka kuanzisha mchezo, wewe toka hapa, tulia. Na mambo mengi. Amen. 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 Lakini unatamani ile michezo. Unatamani kukimbizana kukimbizana. Mko nakimbizana. Mpaka ufike bana, pita njoo bana, njoo tuuzie bana. Ah, umefika mchungaji. Ndio anakuja pale, anaingia, anakuuzia, anakupimia, anarudi, hai kwa zamu yangu, hata kimbizana hapo na watoto.
Haleluya, haleluya. Na Mungu ni Mungu wa amani. Hawa watu hata wakiingia kwenye maombi wakaomba asubuhi, alfajiri, ungewakuta na mke wake wanaenda kanisani kuomba. Usiku wakishafunga genge lao saa 4 ile wanaenda kanisani wanaomba. Wakimaliza maombi wanarudi nyumbani na watoto wao. Huyu kabeba mgongoni, huyu kabeba huyu, wanarudi nyumbani. Kwa nini Mungu asilete baraka? Mungu lazima alete baraka. Mwambie Yesu, sikuachi. Pamoja na mapito yangu, najua wewe ndio wa kunibariki. Simama juu kwa miguu yako. Kumwombe Yesu leo, mwambie Bwana Yesu, nakuomba ukanikomeshe mauti, ukanirejeshe amani, ukaondoe kilio, ukaondoe kilio, ondoa msiba kwenye maisha yangu. Iwe ni msiba niliyotegeshewa kufa, iwe ni vitu vinakufa. Wengine vitu vinakufa, ukijaribu hata kupanda mgomba unakufa, ukijaribu kufuga kuku wanakufa, ukijaribu hiki wanakufa. Na unajiuliza tatizo nini? Kumbe kuna roho ya mauti iko pale. Biashara ukianzisha ikienda siku mbili tatu inakufa. Inua mikono yako juu, sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu, uko juu ya mauti. Mauti haina uwezo juu yako. Uliishinda mauti pale ulipofufuka kutoka kwa wafu baada ya kukaa kaburini siku tatu. Bwana Yesu, ninajua mauti inayonizunguka, inayozunguka nyumba yangu, inayozunguka watoto, inayozunguka mume au mke. Bwana Yesu, ninajua unaweza kuiondoa hii mauti. Biashara yangu, kazi yangu, ndoa yangu, watoto wangu, mifugo yangu, nyumba yangu, vyote vikastawi, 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 vikastawi kwa jina la Yesu. Mauti unayeua mifugo, unayeua mifugo, kwamba ni kuku, kwamba ni mbuzi, kwamba ni sungura, chochote ninafuga, mauti unaua, mauti unaua, napata hasara kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mauti, achia kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu. Mauti unayeua biashara, kila napoanza biashara, biashara inakufa, haiendelei, mtaji unakufa, hakuna wateja. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti kwenye biashara, ondoka. Mauti kwenye miradi, ondoka kwa jina la Yesu. Mauti kwenye ndoa, unaua upendo, unaua amani, unaua furaha. Tuko kwenye ndoa kama ushahidi, lakini hakuna amani, hakuna furaha. Kwa jina la Yesu. Mauti, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Na kuondoa kwenye ndoa yangu, na kuondoa kwenye nyumba yangu, na kuondoa kwenye eneo la kazi, na kuondoa kwa jina la Yesu. Mauti yoyote inayonifuatilia kwenye ukoo, kwenye familia, kutoka kijijini kwetu, kwa jina la Yesu. Mauti, yeyuka, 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 yeyuka. Mauti unayeua kiroho changu, unayeua vipawa, unayeua karama, unayeua imani, unayeua bidii, kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka. Achia bidii yangu, achia imani yangu, achia maombi, achia furaha, achia amani, achia kiroho changu, achia wokovu, achia kwa jina la Yesu. Mauti unayetembea ndani ya kanisa kuua watu kiroho, kurudisha nyuma, kurudisha nyuma watu kiroho, Huduma yangu unafifisha huduma, unafifisha huduma kila wakati, inabaki hapo hapo, haikui, haiongezeki, haimariki kwa jina la Yesu. E shetani wakuu wa watu, e shetani wakuu wa huduma, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu natangaza kuanzia leo huduma yangu itainuka, itaendelea, vipawa, karama zitainuka, zitaendelea, bidii yangu itainuka na kuendelea kwa jina la Yesu. Bidii ya kusoma neno, bidii ya maombi, bidii ya kutenda kazi kwa jina la Yesu. Fufuka, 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 fufuka! Ingia mbele za Bwana sasa katika jina la Yesu. Rapa shekete makorobo sakarababa riamandorobo saika rikorobo shekerebe. Mwambie Yesu karibu, kama ulivyoingia katika mji wa Naini, karibu kwenye maisha yangu, karibu kwenye nyumba yangu, karibu Mwokozi wangu, karibu mfalme wa amani, karibu mfalme wa uponyaji, karibu mfalme wa uzima, karibu, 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 karibu je ufufue uchumi, karibu je ufufue watoto, karibu je ufufue afya, karibu je ufufue ndoa, karibu je ufufue huduma, karibu je ufufue vipawa na karama zilizokufa ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, mkono wako wenye uweza, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye nguvu ukafufue hali ya ubunifu ndani yangu. Akili yangu imepumbazwa, akili yangu imekamatwa kiasi ambacho hata siwezi kubuni, siwezi kufikiria cha kufanya. Ribosha karabababa riamandorobosekete, kabla ninapofikiria, kabla sijachukua hatua, ghafla wazo hilo linafifika, ghafla wazo hilo linakufa. Kumbe shetani, wewe ndiye umekuwa unaua kila wazo jema ndani yangu, kila wazo jema ndani yangu umekuwa unaliua, kwa sababu hutaki niinuke, kwa sababu hutaki nifanikiwe, kwa sababu hutaki nistawi, kwa sababu hutaki niinuke, kwa sababu hutaki nistawi. Katika jina la Yesu, kila watu wazuri wanaokuja kwenye maisha yangu, shetani unawaondoa, shetani unawaondoa, shetani unawaondoa, shetani unawaondoa kwa ghafla, kwa sababu nia yako ni kuniona sina mtu mzuri kwenye maisha yangu anayeweza kunisapoti kwa namna yoyote ile, anayeweza kunisapoti hata kwa mawazo, anayeweza kunisapoti hata kwa maombi, anayeweza kunisapoti hata kwa ushauri. Kwa jina la Yesu Kristo, ulimwengu wa giza ambao umekuwa mkiondoa vitu vizuri kwenye maisha yangu ili kuniacha kwenye kilio, ili kuniacha kwenye maombolezo, ili kuniacha kwenye kilio. Yesu Kristo, uliyetokea mji wa Naini, uliyetokea kwenye mji wa Naini, ukamkuta yule mama mjane aliyefiwa na mumewe na saa ile amefiwa na mtoto anakwenda kuzika, ukamkuta analia na waombolezaji wakubwa na wapiga filimbi katika mji ule, wakawa naomboleza naye, wakawa nalia naye. Raboshandarababa rikorobosekerere riamashakarababa riamashandorobosa, ukamwonea huruma, ukamwambia mama usilie, ukamwambia mama usilie, ukamwambia mama usilie, ukaenda ukaligusa jeneza, ligusa jeneza lililoko kwenye maisha yangu, walionibeba kwenda kunizika, waliobeba uchumi kwenda kuuzika, waliobeba afya kwenda kuizika, waliobeba uchumi kwenda kuuzika, waliobeba watoto kwenda kuwazika, waliobeba elimu yao, waliobeba elimu yao, waliobeba afya zao, kila kukicha ni hospitali. Riboshandarababa rikorobosaka ya mama riandarabokoriabasika. Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, nionee huruma kama ulivyomhurumia yule mama, nionee huruma. Kila chema kinachokuja maishani mwangu kinakufa. Oh, anakuja mchumba, yeye aliye na ndoto ya kunioa, leo anakufa. Ghafla anaondoka, ghafla anaondoka, ghafla anaondoka. Riboshandarabasia rimashakarababa raboseketebe. Nimekuwa mtu wa kulia, nalia mchana, nalia jioni, nalia asubuhi, nalia usiku. Nimekuwa ni mtu ambaye machozi hayaondoki kwenye nyumba yangu, hayaondoki kwenye mji wangu. Nimeishi kwa kubangaiza, nimeishi kwa kubangaiza. Riboshandarabakuria rabasekete. Mungu nionee huruma, Baba tuonee huruma, tuonee huruma watoto wako, Tusaidie wewe ambaye huwainua wanyonge, wewe ambaye ulimsaidia yule ndugu hata jamii ikashangaa. Ribosha karababa, ni wewe yule jana na leo hata milele, haujabadilika Bwana, haujabadilika Jehova, haujabadilika Mungu uliye hai, haujabadilika Mfalme, haujabadilika Mungu, haujabadilika Mfalme. Fufua amani kwenye ndoa, tunatamani ule upendo wa kwanza, tunatamani ile furaha ya kwanza. Raba shikilia mama, tunatamani ile changamko la kwanza. Ribosa karababa, tunatamani ile michezo ya kwanza, kama Ibrahimu alivyoonekana akicheza na Sara mkewe, hata watu ambao walikuwa wamejua ni dada yake wakasema hapana, tumewaona wanacheza, tumewaona wanacheza, bila shaka hawa ni mtu na mkewe. Ribosha karababa, tunaomba amani itawale, tunaomba amani itawale, tunaomba amani itawale, tunaomba amani irejee, tunaomba amani itawale, tunaomba amani itawale, tunaomba amani itawale, tunaomba amani itawale. Utunyweshe maji, utulishe mkate, utuvishe Bwana, katika jina la Yesu. Utunyweshe maji, utulishe mkate, utuvishe Bwana, katika jina la Yesu. Ulituma kunguru akaleta mkate na nyama kwa Elia. Ribosha karababa, inua watu watakaoleta mkate na nyama, inua watu watakaoleta mkate na nyama, inua watu watakaokuwa fadhili, watakaokuwa faraja. Rapasekelebebe, rapasakarababa, tuonekanie watoto wako, tuonekanie watoto wako Mungu, utusaidie katika unyonge wetu, utusaidie katika tabu yetu. Hata wale watu wakasema Bwana amewaangalia watu wake. Wale watu wanaini wakasema Bwana amewaangalia watu wake, Bwana amewaangalia watu wake, amewaangalia watu wake, amewaangalia watu wake. Maneno haya yalikuwa makubwa kwenye vinywa vyao kwamba Bwana ameangalia watu wake, Bwana ameangalia mateso yao, Bwana ameangalia tabu zao. Mwambie Bwana, niangalie, angalia mateso yangu, angalia tabu yangu, angalia mahangaiko yangu, angalia kilio changu, angalia msiba wangu, angalia Baba kile kinachoniliza, angalia Baba kile kinachoniondolea furaha, angalia Baba kile kinachoniondolea amani. Yesu niokoe, Yesu nisaidie, Yesu niponye, Yesu nifungue, Yesu ponye watoto, uondoe magonjwa ya mara kwa mara, uondoe magonjwa ya mara kwa mara, uondoe magonjwa ya mara kwa mara. Rabasekelebebe riamandorobosaya karababa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, onekana, onekana Jehova, onekana Mungu wa mbinguni, onekana. Yamkini ni ufukara, yamkini ni umasikini, yamkini ni kukosa amani. Oh, una kazi lakini kazini hakuna amani. Kuna vita inakuzunguka, kuna maadui wanakuzunguka, kuna maadui wanakuzunguka. Yamkini unapata fedha, lakini fedha hujui hata inaenda wapi, hujui hata inafanyia nini. Ribosha karababa, Yesu Kristo wa Nazareti, tusaidie watoto wako, iangalie teso la watu wako, iangalie tabu ya watu wako, uangalie msiba wa watu wako, angalia msiba wetu, angalia kilio chetu, angalia mateso yetu, angalia mahangaiko yetu, uliangalie kanisa lako, uangalie Baba, uangalie imashakara Baba. Mungu wa ufufuo na urejesho, Mungu wa ufufuo na urejesho, Mungu wa ufufuo na urejesho. Rejesha Baba, rejesha, rejesha katika jina la Yesu, rejesha, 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 rejesha utukufu wa nyumba hii, rejesha Elishadai, rejesha, rejesha watoto wa nyumba hii, rejesha, rejesha Mwokozi, rejesha vipawa na karama, rejesha huduma, rejesha Mungu aliye hai, rejesha wana praise, rejesha wana maombi, rejesha, rejesha, rejesha kwenye kila idara, rejesha kwenye kila idara, rejesha kwenye kila idara, rejesha, rejesha, rejesha wageni, rejesha wageni, rejesha wageni, rejesha waongofu wapya, rejesha Mwokozi, rejesha Baba kwa jina la Yesu, rejesha Mungu aliye hai. Rapasekelebebe riboshandarababa rabasekete mandoria baba baba rababoshekelebebe. Rejesha nguvu ya Mungu ndani yetu, rejesha nguvu ya Mungu ndani yangu, rejesha nguvu zako, rejesha ule utukufu, rejesha ule upako, rejesha ule utisho, rejesha ile mamlaka, rejesha ile nguvu ya maombi, rejesha ile nguvu, ile kiu ya kusoma neno, rejesha, rejesha Mwokozi.
Cha maombi, rejesha kiwango cha kukutafuta, rejesha Mungu wa rehema, rejesha kiu, rejesha mamlaka, rejesha uweza, rejesha ufunuo, rejesha macho ya rohoni, rejesha masikio ya rohoni, rejesha Baba, rejesha, rejesha ile maono ya kimbingu, rejesha ule ufunuo wa kimbingu, rejesha, rejesha, rejesha ile karama, rejesha ile mamlaka ya uponyaji, rejesha ile karama ya matendo ya miujiza, ile karama ya ishara na maajabu, rejesha, rejesha, rejesha ule utukufu, rejesha zile nguvu, rejesha ule uwezo, rejesha ile mamlaka. Omba kwa Bwana, omba kwa Bwana, mwite Yesu, mwambie Yesu, umenitembelea, umenitembelea Bwana, umenitembelea. Angalia mahali nakolala, angalia chakula nachokula, angalia mavazi nayovaa, angalia Mungu wa rehema, angalia mazingira ya watoto wangu. Oh Yesu umenitembelea, Yesu umenitembelea, Yesu umenitembelea, Yesu umenitembelea, Yesu umenitembelea. Usimwache akaondoka, muonyeshe kila chumba, muonyeshe kila mahali, muonyeshe kila kitu, muonyeshe kapu lako la unga, muonyeshe na chombo chako cha kukandia, ile biashara yako muonyeshe, yale maandazi yako muonyeshe, zile mboga unazouza muonyeshe, ile biashara unayofanya muonyeshe, ile kampuni ulionayo muonyeshe, ile ofisi ulionayo muonyeshe. Mwambie Bwana, angalia, angalia Mwokozi, angalia. Oh, ningepata mtu niraboshaika, najua umekuja Bwana. Mwambie Bwana umekuja, naomba uniongezee kitu fulani, naomba uniongezee kitu fulani, naomba uniongezee wateja, naomba uniletee wateja, naomba unipe maono mengine, naomba unipe maono ya kitu kingine, naomba unipe maono ya kitu kingine. Mwambie Bwana karibu, angalia hata madaftari ya watoto wangu, angalia wanavyokosa, angalia, angalia, angalia Baba roba shanda babosaya na kusi Baba, uwasaidie basi, uwape na akili ya darasani, uwape na akili ya kuelewa, uwape na akili ya maisha, uwape na akili ya kuelewa. Angalia Baba, angalia, angalia Mwokozi, angalia, muonyeshe Bwana, muonyeshe Bwana, muonyeshe Bwana, muonyeshe Bwana, muonyeshe Bwana. Anasema alipomwona yule mama akamhurumia. Biblia inasema Bwana akamwonea huruma, akamwambia mama, usilie. Maanake yule mama alikuwa analia, alikuwa analia kilio cha uchungu kwa sababu ya mateso na maumivu yake. Akamwambia mama, usilie. Akamwambia mama, usilie. Lakini Yesu akagundua kwamba kinachoweza kumfanya huyu mama asilie sio tu kumwambia usilie, lakini ni kumrejeshea mtoto wake. Akaligusa jeneza, kijana akainuka akaketi. Yesu akamchukua akampa mama yake, akamwambia mama, mwanao huyu. Ndio maana nimekwambia usilie mama, mwanao huyu, mwanao huyu hakufa, mwanao huyu yuko hai. Angalia anaongea, angalia anatembea. Mwambie Yesu, unajua kinachoniliza, unajua kinachoniliza Bwana, unajua kinachoniliza. Mwingine analia kwa sababu utukufu wa Bwana hauko kwake. Mwambie Bwana, utukufu wako siuoni tena, sizioni nguvu zako, sioni mamlaka yako ikitenda kazi nami, sioni udhihirisho wako, sioni tena Mungu nikitetewa kama ulivyowahi kunitetea. Ninaona mambo yako tofauti. Adui zangu wanawanda, adui zangu wanatamba, adui zangu wanastawi, adui zangu wanastawi, mimi nakauka. Baba, nakusihi unisaidie. Mwite Kwa bidii. Yafaa sana akiomba kwa bidii. Yafaa sana akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini aliomba kwa bidii. Maombi ni manukato mbele za Mungu. Maombi ni manukato, ni harufu nzuri. Peleka harufu nzuri kwa Bwana itakayoleta uwepo wake, itakayoleta nguvu zake, itakayoleta utukufu wake, itakayokaribisha neema. Itapeleka manukato, peleka manukato, peleka manukato, peleka manukato kwa Bwana, peleka manukato, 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 manukato ambayo ni maombi ya watakatifu, ni maombi ya watakatifu, ni maombi ya watakatifu. Mwambie Baba, nakuletea manukato ambayo ni maombi yangu, oh, yakufikie wewe Bwana. Ushuke kuniokoa, ushuke kuniinua, ushuke kuniponya, ushuke kunibadilishia maisha, ushuke kunineemesha, ushuke kunibariki, unibariki kiroho na kimwili, unibariki kiafya, unibariki kiuchumi, unibariki kiroho, uwabariki watoto wangu, ubariki huduma, ubariki taifa, ubariki mji we Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akiinue tena kipawa, ainue tena huduma, ainue tena kipawa alichoweka ndani yako. Bwana akiinue, kianze kufanya kazi, kianze kutenda kazi. Mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana. Unafikiri Yesu hawezi? Anaweza. Lakini nikuambie tu kweli, anasema kipimo kile mpimacho ndicho watu watawapimia ninyi. Kwa kadiri ya kipimo cha manukato unayopeleka kwa Mungu, ni kwa kipimo hicho hicho utapimiwa. Kwa hiyo peleka manukato ya kutosha, peleka maombi ya kutosha, peleka maombi ya kutosha, peleka maombi ya kutosha. Ombea kanisa, ombea watumishi, ombea ndoa, ombea watoto, ombea familia, ombea taifa, ombea, ombea, ombea. Usikose cha kuomba, usikose cha kuomba, usikose cha kuomba. Oh, Baba, oh Baba, oh Baba, oh Baba, oh Baba, oh Baba, oh Yesu, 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 oh Yesu, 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 oh Yesu, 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 oh Baba, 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 oh Baba, oh Baba, oh Baba, unaweza, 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 unaweza. Oh, unaweza Baba, unaweza Yesu. Mioyo yetu imekuelekea wewe Mungu, mioyo yetu imekuelekea wewe Mungu. Najua hautatuacha katika unyonge wetu, najua hautatuacha katika utupu, najua hautatuacha katika maombolezo na kilio. Najua Mungu utatunyoshea mkono wako ulio hodari.
Yesu. Omba kwa kutafakari, karibia kiti cha enzi, mwambie Yesu, nimekuja mbele ya kiti chako cha enzi, nimekuja kwenye utukufu wako na kuomba uyaangalie mateso unayokutana nayo, angalia wingi wa maadui wanaoniinukia, angalia jinsi watesi wangu walivyo wengi na wananitafuta ili wanile nyama, na mimi siwezi kujitetea, siwezi kujitetea wala kujiokoa mikononi mwao, siwezi, maana meno yao ni kama meno ya simba, wanararua, wanararua, wanatafuta watoto wangu wale nyama. Nami Baba sina pa kukimbilia, nimekuja kwako uliye na uwezo, uliye na nguvu, uliyesimamisha msafara wa maiti. Baba, nimekuja kwako na kuomba usiniache, na kuomba usiniache, na kuomba uniletee wokovu, na kuomba uniletee wokovu, ili ulimwengu ujue ya kwamba nimekutumaini wewe na wewe ndiwe msaada wangu, ili maadui zangu wajue ya kwamba nimekutegemea wewe na ya kwamba peke yako ndiyo unayeweza kunisaidia. Usiwache uhai wangu ukaanguka chini, Mungu. Usiniache tena nikalala njaa. Usiwaache tena watoto wangu wakaombaomba. Daudi akasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, sijaona uzao mwenye haki umeachwa, sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiombaomba barabarani. Ongea na Mungu, ongea na Mungu, ongea na Mungu. Ombea hatima ya watoto wako, ombea hatima yao. Maombi ni akiba. Leo huoni, leo huoni, lakini maombi ni akiba. Kuna siku, kuna saa maombi yako yatamwokoa mtoto wako, hata kama ni miaka 40 ijayo, hata kama ni miaka 50 ijayo, na yamkini wewe ukawa haupo, lakini maombi yako na kilio chako kwa Bwana Mungu akakumbuka, Mungu akakumbuka, alafu akaliangalia teso, akaiangalia shida ya mtoto wako. Miaka mamia kadhaa baada ya Ibrahimu, miaka mamia kadhaa baada ya Ibrahimu, kizazi chake kikalia Misri. Bwana akasikia kilio chao, akakumbuka ahadi yake kwa Ibrahimu, akakumbuka jinsi alivyomwahidi Ibrahimu. Bwana atakumbuka maombi yako, na yamkini mtoto wako siku hizo atasimama, atasema, Mungu, kumbuka maombi ya mama yangu aliyokuombaga, kumbuka sadaka na utumishi wa Nguvu za Mungu, akutane na nguvu za Mungu. Mipaka ya ardhi ya eneo hili iwe wakfu mbele za Bwana. Hata atakayepita njia akutane na nguvu za Mungu, akutane na uwezo wa Mungu, akutane na utukufu wa Mungu. Anga la mahali hapa litawaliwa na mafuta ya Roho Mtakatifu, roho ya wokovu, roho ya uponyaji, roho ya utakatifu itawale mahali hapa, itawale, itawale, itawale. Simama juu, inua mikono yako kwa Bwana. Rapa sekete rimo shandara baba, inua mikono yako kwa Yesu, inua kwa Yesu kabisa. Mwambie, ee Bwana Yesu, ninayo mengi ya kukuambia, nayo mengi ya kusema na wewe. Ee Bwana, naomba utukufu wako uyatawale maisha yangu, uitawale nyumba yangu, utawale watoto wangu, utawale kanisa lako, utawale madhabahu hii, utawale watumishi, utawale watendakazi. Mahali hapa, e Bwana, patawaliwe na nguvu zako. Tunapaweka wakfu kwa ajili ya watu kupona, kwa ajili ya watu kuokoka, kwa ajili ya watu kugeuka na kukurudia wewe Bwana. Neema yako na nguvu zako zikae mahali hapa. Tunaifukuza mauti kwa jina la Yesu ndani ya kanisa, kwa mama, kwa watoto, kwa baba, kwa vijana, kwa wazee. E mauti, kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka! Kila uchawi, kila ushirikina, ondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakati umetulia roho yako, ni utafakari ukuu wa Mungu. Rohoni ukimwambia Yesu, vyote nakuachia wewe, nakuachia wewe kila kitu, nakuomba usinipungukie, usiniache nikaibika, usiruhusu aibu inipate, usiruhusu adui zangu wakanishinda, usiruhusu. Weka mkono wako mmoja kwenye moyo, mwingine weka juu, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako tumekukimbilia wewe Mungu, tumekusogelea wewe. Tumeona jinsi ulivyoingia katika mji wa Naini na furaha ulioileta katika mji ule. Baba, unayajua mateso ya watu wako, unajua kilio cha watu wako, unaijua taabu ya watu wako. Mungu mwenye majibu yote, nakuomba msaada wako, nakuomba uponye kila mmoja kulingana na eneo ambalo amelileta mbele zako. Roho ya uchungu iliyoko ndani yako, Bwana akuondolee huo uchungu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuondolee huo uchungu. Bwana akuondolee huo uchungu, hata kuacha uanguke katika mikono ya watesi wako. Hautaaibika mbele yao, hautaaibika mbele yao. Bwana Hatawaaibisha watoto wako. Bwana hataiaibisha kazi ya mikono yako. Bwana hataiaibisha nyumba yako. Yes. Yes. Asante Roho Mtakatifu kwa utukufu wako unaopita. Yes. Kuna vifungo vinafunguka. Kuna nira zinakatika. Kuna mzigo unaondoka. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Watoto hawa hawana mtu wa kuwasaidia Mungu.
Bwana Yesu. Oh, usinyamaze Bwana.
Watoto hawa hawana mtu wa kuwasaidia Mwokozi. Nakuomba neema yako. Kuna mtu ana msiba moyoni mwake. Moyo wake unaugua, unalia. Moyo wake umeinama kwa sababu ya mateso.
Yesu! Mungu wangu, Mungu wangu, nisaidie. Yesu, nisaidie. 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 Yesu, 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 Yesu. Oh, Baba.
Moyo wa mtu umeinama.
Nisaidie, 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 nisaidie.
Mwingine amekuwa kama Daudi. Anasema kuna hatua moja kati yangu na mauti. Kila akikaa naona mauti ilivyo karibu naye. Akasema imebakia hatua moja tu kati yangu na mauti. Mwokozi, nakusihi, tembea basi mara hii tu, saidie watoto wako. Tembea mara hii tu Mungu, uchukue msiba wa watoto wako. Tembea mara hii tu, e Bwana, ukiangalia kilio cha watoto wako, uangalie maombolezo yao, uangalie mizigo waliobeba katika mioyo yao ambayo hawana mtu wa kuwatulia mizigo hiyo. Yesu, uliishi hapa duniani ukajaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote. Kwa sababu hiyo tunapoumia, uliwahi kuumia, unajua tunajisikiaje. Ndio maana katika maneno yako ya mwisho ukasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na kwa sababu ulijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote, unaweza kutusaidia tunapojaribiwa. Anapokosa mtu chakula, Yesu uliwahi kosa chakula, unajua maumivu anayosikia. Uliwahi ishi kwenye nyumba ya baba yako na mama yako, mzee Yusufu na Mariamu. Yusufu akafa bado ni mtoto mdogo, na kama mtoto mkubwa wa familia ukaachiwa jukumu la kumlea mama yako na ndugu zako. Unajua mateso ya watu kukosa chakula. Unajua mateso baba anapotoka asubuhi akarudi jioni hajapata kitu. Yesu, unajua. Unajua. Na kuomba tusaidie, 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 tusaidie. Wako wanaodhulumiwa haki zao, wako wanaoonewa, wako wanaonyanyaswa, wako wanaopigwa, Wako wanaotukanwa, wako wanaosemewa maneno magumu ya dharau na hawana mtu wa kuwatetea. Baba, nakuomba ukawatetee watoto wako. Uwe mtetezi wetu, uwe mtetezi e Bwana. Wengine ni wagonjwa, hawana pesa ya kwenda hospitali, na kama ipo ni kidogo, matibabu yao yanahitaji gharama kubwa. Yesu, nakuita na kuomba uje ushuke utende jambo jipya.
Usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana, nakuita, nakuita Bwana, nakuita.
Tenda jambo, tenda jambo, tenda jambo, tenda jambo, tenda jambo.
Bwana nihurumie. Ah, Bwana Yesu, nihurumie.
Kila nafsi iliyoinama kwa jina la Yesu ipokee nguvu zako na uwezo wako Baba. Kila ugonjwa kwa majina yake, mkono wako ukauyeyushe ugonjwa huu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umetubariki watoto wako na kutufadhili kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.